Kwa nini umeamua kumuua?
Hebu ndugu yangu nisikilize. Hebu naomba uniache.
Watu wanapenda kujua.
Watu wakina nani ni wewe? Watu wamekutuma ni wewe.
Ni watu
Watu nani amekutuma? Ni wewe na chombo chako cha habari.
mimi nipo kwa mbadala wa watu. Mimi ni basi ningependa kufahamu kwa nini umeamua kumuua.
Mbada yupi aliyokutuma? Siwezi kuongea kama mwanasheria wangu hayupo.
Kwa nini neno moja.
Yaani mwanasheria, habari ndugu yangu.
Wewe ndo unani mwenye kesi ya nani ya kumuua binti, si ndio?
Nani jeshi
Habari.
Salama.
nani jeshi.
Unajisikiaje baada ya kumuua yule binti?
Muuaji ni huyu hapa. Muuaji ni huyu. Samani nilikuwa na kesi nyingine hapa kwa msanii alikuwa amesema amedhulumiwa nani hatimiliki zake. Ndio hapa nilikuwa niko namshughulikia.
Ndio nasema hiyo hainihusu, unasemaje?
Kwa
Ehe.
Kwa hiyo
nini mmeua?
yani
Mwelezee mwandishi sawa, halafu mimi nijue nafanyeje hapa.
nimwelezee nini sasa?
Yaani hali halisi mwelezee kwamba yule binti kama ulivyoniambia kwamba yule binti ulikuwa unamfanyia abortion ikashindikana, ukaona aibu kanisa lisijue, ukasema ikabidi umuue.
I wonder. Nani nisikilize. Angalia, unaangalia nani, yani hawa wako nani, tusubiri kwanza, nani microphone, nisikilize kwa makini sawa?
Ndio nasema hivi. Hivi unasikiza?
Ndio nasema hivi.
Si umeniamini?
Sasa nimekuamini unaweka mambo hadharani nani, kwa nini kesi yangu watu gani?
Ndugu tungefanya kwa ajili ya watu, watazamaji wangependa kujua kuhusiana na taharuki.
Sasa mimi sipendi wajue.
Umesikia?
Lakini watu wanapenda.
Iko hivi, wewe si umeniamini kama mwanasheria wako?
Sipendi wajue. Ndio maana nikafanya siri baina yangu mimi na wewe nikueleze.
Ndio maana nikasema hamna shida, kitakachoongelewa mimi najua namna ya kuchengesha.
Sitakueleza watu.
Mimi sina mwanasheria.
Ndio mwanasheria, unafikiri ni kwa nini ameweza kufanya tukio kama hilo?
Huyu bwana ni mchungaji, sawa?
Hebu nisikilize. Nani mwanasheria?
Ameua binti ambaye alikuwa amempatia.
Mwanasheria.
Unanitaja sana hela uliotoa na unavyotaja.
Hii kitu ni siri. Nisikilize.
Mtumishi,
Yaani sikiza,
Mwanasheria, naam.
watu wangependa kufahamu.
unanitaja sana kuliko kiwango cha hela ulichotoa.
Nisikilize. Ni
Mwanasheria ni nyingi, mwanasheria ni nyingi. Ila kahela uliko kaingiza kwenye benki kiukweli ni kadogo, ni kadogo kweli.
kweli.
Yaani ukilinganisha na namna unavyonitaja.
Naam, ameongea kwa uchungu sana, pengine mwanasheria ambaye
Mwenye uchungu ni mimi, ambapo huyu anataka kutoa siri zangu mbele ya public.
sasa wewe una uchungu lakini hutaki kushare na watu.
Taifa lijue. Nishie
Tujue,
Ni hivi, sikiliza.
na watu wa nini kesi yangu inanihusu mimi?
wajue, taifa la Mungu lijue, wajue, wafahamu,
Ili weje.
Mwandishi,
wakuombee.
Sasa hapana, ndio maana nikaenda.
mtumishi, naomba kidogo nitumie hekima.
Tumia hekima.
Sawa?
Wewe nakupenda na nitakuongezea zawadi ya vocha.
Sawa, nashukuru sana. Anitumie hekima ni kwamba mambo ninavyoyaelezea nitajua namna gani mimi nakusaidia. Niangalie ibara ngapi itakutetea. Je, ni ya mwaka 96 kipengele B na C au ile iliyofanyiwa amendment mwaka 2002?
Sasa sio kuweka kwenye
Kwa kifupi, labda
Sawa? Ni hivi, to make a long story
nani, yani natakiwa nije ofisini kwako.
kwa kifupi.
short ni kwamba huyu alimpatia binti mimba wa kanisani kwake mwanakwaya, wakafanya abortion ikashindikana, ikabidi amuue ili kwamba
Nani mwanasheria, subiri kwanza. Nani? Nisikize. Bana, hebu jiheshimu basi hata kidogo bana.
hivi wewe hivi unamuogopa nani?
Kwa nini unampiga mwanasheria?
Upo na mimi.
Sheria.
Nini uogope nini?
Hebu vimba uko na mimi. Hebu sikiza, vimba uko na mwanaume hapa, cheki. Angalia, mimi sheria najua, angalia sheria.
Mwanaume gani?
Hivi kuna mahakama itatutisha?
Naam.
Kuna mahakama itatutisha? Hebu sikiza. Ona makofi yangu yanavyouma. Niipige mahakama makofi kama mahakama sitaniogopa.
Unajisikiaje baada ya kusalimiwa kidogo kimwili?
Sio kimwi, mimi nakwambieje? We are the lawyers. Kwa nini hatuheshimiwi? Mpaka waje wa Kenya hapa ndo muamini.
Yaani wewe nisikilize, mimi sikuelewi.
Nakwambieje? Mimi nitaangalia namna gani ya kukusaidia. Wewe waambie hawa.
Na samani mwanasheria, labda sawa, labda kama kesi yake itadhihirika wazi na watu wakajua kulingana na sheria, labda anaweza akapewa adhabu gani?
Nishakusamee bwana, ni kawaida mwanadamu kukosea. Naam. Asipokutana na mimi kama atatafuta nani mwanasheria mwingine, huyu ni hatoki. Yaani anazeekea huko, labda kama ataanzisha kanisa huko nani mahakama. Naweza kufungwa mahakama ya hapa ni huko Misri.
Unamhakikishia usalama kiasi gani? Kwa sababu kesi yake tayari
Mimi nina asilimia nyingi, asilimia zaidi ya 7, 8, 9.
umewahi kushinda kesi ngapi kama hizi?
Msema kweli, kipenzi cha Mungu, hii itakuwa ya kwanza.
Nafungwa.
Umesha kushinda kesi ngapi za design hii?
Kesi kama hizi nimesolve takriban 7 mpaka 8, lakini zote tulitoka Kapa, walifungwa wakauawa.
Nimeisha, nimefungwa nani ndugu mwandishi wa habari.
Hauwezi.
Nimefungwa.
Hii inashinda.
Hapana, sijioni nikiwa salama, sijioni.
Hii sawa. Mimi nataka elimu yangu yote nijipinde.
Ungejipinda kwenye hizo zote walizonyongwa watu.
Sawa sawa.
Nimeisha ndugu yangu, nimeisha.
Kwa bahati mbaya labda.
Yani kesi ninavyoitamani nisimame pale niangalie hivi mahakama, mahakama!
I wonder.
Makafanta. Niangalia mahakama. Unajua kidogo sisi watu wa babe.
Na kwa mfano mkishindwa hii kesi sasa, atakapohukumiwa huyu, wewe utachukua jukumu gani?
Naam. La kwamba hili ni funzo, nitaingiza itakuwa ya 9 sasa, kwamba itakuwa ni funzo nimejifunza kutokana na makosa.
Nasikiliza. Huyu kila siku anaonekana yeye ni mtu wa kujifunza. Akishafungisha watu ndo anajifunza. Huyu sio mtu mzuri.
Kwa hiyo hutaki ajifunzie kwako.
Yaani watu wafungwe wewe ujifunze. Mtu anajifunza kesi ya 9 hii anajifunzia kwangu.
Lakini unaweza ukamwamini.
Hii hapa niamini, nipe
Muamini.
Hapana, huyu siwezi kumwamini.
muda wako, nipe muda wako.
Muda nimeshakupa tayari kwenye vyombo vya habari.
Kwa mimi basi ya Mtumishi, kwa nini usimuombee ili ashinde kesi mtumishi?
Naomba. Wewe unamkimbiza mteja wangu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Kasongo yeye.